Hivyo basi nimesimama mbele zenu nikiwa na mambo matatu tu. Jambo la kwanza, nimekuja kuwaeleza imani niliyo nayo katika Kristo, na jambo la pili, nimekuja kuitetea imani niliyo nayo katika Kristo, na jambo la tatu, nimekuja niwaalike ili tuweze kutembea pamoja katika imani niliyo nayo katika Kristo, ambaye kwake nimepata neema, kwake nimepata wokovu, kwake nimepata tumaini. Ni kwa maana hakuna tumaini kwingineko, hakuna msamaha wa dhambi kwingineko, hakuna msamaha wa dhambi kwingineko, ni kwa Yesu Kristo ambaye jioni ya leo nimekuja niwajulishe habari zake. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu. Hivyo basi kuna jambo Mungu wetu analolinena kwetu jioni ya leo. Ni kwa maana Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu kuna jambo anataka tulielewe siku ya leo. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu wetu anatarajia kutoka kwetu tunaposikia neno lake jioni ya leo, na ni kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Leo hii nazungumzia juu ya upatanisho wetu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa nini kuwe na patanisho? Kwa nini ulimwengu uhitaji mpatanishi? Kwa nini mwanadamu ahitaji mpatanishi? Mnajua kwamba katika miaka yetu na katika nchi yetu ya Kenya kwa kipindi kirefu tumekuwa na hali hii ya kwamba kumekuwa na migogoro ya kisiasa, kumekuwa na hali ya kutokupatana, na hivyo basi tunajua kwamba hali ile ilipotokea kulihitajika mtu wa kuleta pande mbili pamoja. Hali ile ilipotokea katika nchi yetu ya Kenya, tulihitaji mtu mwingine wa kuja kusimama kwa nafasi ile, ili ya kwamba aweze kuleta pande moja ambayo limekosana na pande nyingine. Ni kwa maana tunajua katika hali ya siasa zetu za nchi yetu kumekuwa na migogoro ya kisiasa, kumekuwa kutokuelewana, na hivyo basi kunahitajika mpatanishi. Tumeona kukiwa na mpatanishi katika nchi yetu, na leo hii nazungumzia upatanisho tulio nao katika Kristo mbele za Mungu wetu. Kwa nini mwanadamu alimhitaji mpatanishi? Kwa nini mwanadamu alienda mbali na Mungu? Na ni kwa nini mwanadamu wakati huu anahitaji mtu wa kupatanisha? Neno la Bwana katika Warumi 6:23, neno la Bwana ni wazi ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na hiyo basi, wakati ule Mungu alipomwondokea, wakati ule mwanadamu alipokosa kulitii neno la Bwana Mungu wetu kwa maneno yake alitamka ya kwamba watu wameondoka katika njia zake, na dhambi ikaleta mgawanyiko, dhambi ikaleta ukuta, dhambi ikajenga vitina, ikajenga hali ya mgogoro kati ya Mungu wetu na mwanadamu. Na hiyo basi nazungumzia hali ya upatanisho, nazungumzia hali ya kurejeshwa pamoja na Mungu. Ni kwa maana tunarejeshwa, Mungu wetu ameturejesha mbele zake kupitia kwa mwanadamu Yesu Kristo. Na ndiyo jioni ya leo nazungumzia hali ya upatanisho. Ni kwa maana katika hali hii mwanadamu alienda mbali na Mungu, katika hali hii mwanadamu alienda mbali na uwepo wa Mungu, katika hali hii mwanadamu aliondoka katika uwepo wa Bwana, katika hali hii mwanadamu alikaa mbali na Mungu, na hivyo basi kulihitajika mtu wa kumleta karibu na Mungu. Ni kwa maana pahali palipokuwa na Mungu ndipo palipo na matumaini, mahali kulipo na Mungu ndipo kulipokuwa na uokovu. Na hiyo basi tunaona neno la Bwana asema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini uzima wa milele ni kupitia kwa Yesu Kristo. Hivyo basi jioni ya leo nazungumzia hali ya upatanisho ambayo Yesu Kristo alisimama nafasi baada ya mwanadamu kuondokea njia za Mungu, baada ya mwanadamu kuondoka katika mapenzi ya Mungu. Mungu alitamka laana katika maisha haya. Hivyo basi tunamhitaji Yesu ili tuweze kurudi kwa Mungu. Tunamhitaji Yesu Kristo ili tuweze kurudi katika neema za Bwana. Tunamhitaji Yesu Kristo ili tuweze kurudi katika uwepo wa Bwana. Tunamhitaji Yesu Kristo ili tuweze kurudi katika upendo wa Mungu. Ni kwa maana kulitokea mgawanyiko, kulitokea mgogoro kati ya Mungu na mwanadamu, na ni baada ya mwanadamu alipokosa kusikia sauti ya Mungu, Mungu wetu akatamka maneno ya laana katika ulimwengu huu. Hivyo basi Mungu wetu ni mwaminifu siku zote, na Mungu wetu ananena kwetu, ananena kwa unyenyekevu. Mungu wetu ananena kwa upole. Jioni ya leo Yesu Kristo anaitana jioni ya leo. Neno la Bwana katika Mathayo 11:28, andiko la Bwana ni wazi. Yesu Kristo kwa kinywa chake sema ya kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mnasumbuka, nyinyi ambao mnalemewa na mzigo mzito, nami nitawapa pumziko. Nimeleta neno la Bwana ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiyo patanisho. Yesu Kristo ameleta patanisho, ni kwa maana tulienda mbali na Mungu. Yesu Kristo amechukua nafasi ya kutuleta pamoja na Mungu, ni kwa maana tulimwondokea Mungu. Yesu Kristo kwa nafasi hiyo amesimama, ni kwa maana dhambi ilituweka mbali na Mungu. Yesu Kristo amesimama kupitia kwa damu yake, kupitia kwa msamaha wake. Leo hii tumekaribia kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndio neno la Bwana ni wazi ya kwamba ni kwa maana wote wamepotea, ni kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Jioni ya leo Mungu wetu ananena nasi hali ya kupatanishwa, hali ya kuleta pamoja, hali ya kurejeshwa katika njia za Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu. Ndio maana jioni ya leo ananena nasi ya kwamba njooni kwa Yesu Kristo, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna tumaini, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna kupumzishwa, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna wokovu, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna msamaha wa dhambi, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna kimbilio, ni kwa maana kwa Yesu Kristo kuna kurejeshwa katika hali na katika hali ya makosa ambayo ilitokana na wakati ule mwanadamu wa kwanza alipokosa kusikia sauti ya Bwana. Ndio leo hii neno la Bwana ni wazi ya kwamba Yesu Kristo ndiyo patanisho. Ni kwa maana kulitokea vita, kulitokea mgawanyiko, kulitokea migogoro, kulitokea kukosa kuelewana kati ya mwanadamu na Mungu. Naye Yesu Kristo ambaye ni mwanadamu aliyezaliwa, Mungu ananena nasi ya kwamba tuna mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na kati ya Mungu, naye ni mwanadamu Yesu Kristo, ambaye jioni ya leo nawaletea habari njema. Habari njema ni sauti ya Mungu, habari njema ni Injili kumuhusu Yesu Kristo. Hivyo basi Mungu wetu ni mwaminifu, ni kwa maana atanena nasi hali ya kuletwa kwa upatanisho, hali ya kurejeshewa uhusiano uliovunjika. Ni kwa maana dhambi ilileta mambo haya, ni kwa maana dhambi ilileta kifo, dhambi ilileta chuki, dhambi ilileta mgawanyiko. Lakini Mungu wetu siku ya leo kwa neno lake ni wazi ya kwamba tuna Yesu Kristo ambaye alichukua hiyo nafasi kuweza kuturejesha katika njia za Mungu. Yesu Kristo aliletwa na Mungu ili siku ya leo tukuwe na tumaini. Yesu Kristo alitolewa na Mungu kama ilivyo katika andiko la Bwana siku ya leo ya kwamba katika kuja kwa Yesu Kristo tuwe na tumaini, ya kwamba katika kuja kwa Yesu Kristo tupate wokovu, katika kuja kwa Yesu Kristo tupate msamaha wa dhambi. Ni kwa maana dhambi ilikuweka mbali na Mungu, dhambi iliniweka mbali na Mungu, na hiyo basi Yesu Kristo alichukua hiyo nafasi. Ni kwa maana wewe nami tulikuwa watu ambao walihesabiwa kifo, watu ambao walihesabiwa mauti, lakini Yesu Kristo kwa upendo uliopitia kwa Mungu wetu ni ya kwamba leo hii wewe unatumaini kwa Yesu Kristo. Leo hii kuna wokovu ulio katika Kristo. Leo hii kuna msamaha wa dhambi ulio katika Kristo. Leo hii kuna uzima wa milele katika Yesu Kristo. Leo hii kuna furaha ya milele katika Yesu Kristo. Ni kwa maana Yesu Kristo amerejesha hali iliyokuwa imepotea, wokovu uliokuwa umepotea, msamaha uliokuwa ukuonekana. Siku ya leo kama ilivyo katika andiko ni kwamba Yesu Kristo ameleta patanisho. Ni kwa maana tulimhitaji mtu, tulihitaji mtu wa kuhusika kuweza kuleta pamoja, naye ni mwanadamu Yesu Kristo ambaye anamzungumzia jioni ya leo ya kwamba kwa kujitoa kwake siku ya leo nawaambia kwamba kuna msamaha wa dhambi kwa kujitoa Yesu Kristo siku ya leo, ni kwamba kuna msamaha wa dhambi, kuna wokovu na kuna tumaini la milele. Ni kwa maana Mungu wetu ni Mungu anayetupenda.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anatujali. Mungu huyu nayemzungumzia, yeye anasema ni upendo, anasema yeye ni mnyenyekevu wa moyo, sema yeye hapati hasira upesi, sema ya kwamba jifunzeni kutoka kwangu, ni kwa maana ninawapenda, na ndiyo maana nimemtoa Yesu Kristo afe ni kwa ajili ya dhambi zenu. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Ni kwa maana tunapendwa na Mungu, ndiyo maana jioni ya leo ungali unaishi, japo kuwa mwenendo wako sio sawa, japo kuwa mwenendo wangu sio sawa, lakini siku ya leo kupitia kwa rehema za Mungu, kupitia kwa upendo wa Mungu, leo hii ningali ninaishi, japo kuwa maneno yangu sio sawa mbele za Bwana, japo kuwa matendo yangu mbele za Mungu si sawa, lakini siku ya leo ningali ninaishi, siku ya leo ningali natenda mambo yangu, ni kwa maana tunapendwa na Mungu, ni kwa maana Mungu ametujali, na ndiyo maana jioni ya leo ananena nasi ya kwamba kuna upatanisho, kuna urejesho, kuna upendo ambao Yesu Kristo siku ya leo ameonyesha pale msalabani. Ni kwa maana siku ya leo kama ilivyo kwa wengi, mnajua kwamba wakati huu wengi wanasherehekea hali ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni kwa maana kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, mambo haya huwezi ukayatenganisha. Ni kwa maana ni ya muhimu sana kwa mtu wa Mungu, ni kwa maana ni ya muhimu sana kwa watu wote. Kifo cha Yesu Kristo ni cha maana sana, na kufufuka kwake bado ni kwa maana sana siku ya leo. Ni kwa maana Yesu Kristo aliyezaliwa na mwanamke pasipo nguvu za mwanaume, yeye siku ya leo ndiyo tumaini katika ulimwengu huu, yeye ndiye njia katika ulimwengu huu. Yesu Kristo ndiye ukweli katika ulimwengu huu. Yesu Kristo ndiye uzima katika ulimwengu huu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni Bwana wa yote na ana mamlaka. Siku ya leo jina hili lina mawezo, jina hili limetenda ishara na maajabu kwa wale tu wanaoamini nguvu zilizo katika jina hili. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Tunapendwa na Mungu na upendo wa Mungu kwetu ni wa ajabu. Ni kwa maana Yesu Kristo amechukua nafasi hiyo siku ya leo. Yesu amechukua hiyo nafasi leo hii. Una uwezo, una nafasi ya kukaribia katika kiti cha rehema upate msamaha wa dhambi. Una huo uwezo, kuna hiyo nafasi mbele za Bwana kukaribia katika kiti cha rehema upate wokovu, uwe na tumaini. Ni kwa maana Yesu Kristo amezivunja enzi na mamlaka za shetani. Leo hii Yesu Kristo amekishinda kifo. Ni kwa maana ni Yesu Kristo aliyetamka kwa kinywa chake katika neno hili ya kwamba atakufa na baada ya kifo atafufuka. Ni kwa maana alitamka kwa maneno haya kusema, nitalibomoa hekalu na kulijenga kwa siku 3. Mungu wetu ni kweli, ni kwa maana alinena hayo na akatimia, alipopitia katika kifo, alipopitia katika hali ngumu, kifo cha aibu, ili siku ya leo wewe nami tukuwe na tumaini. Yesu Kristo yungali na nguvu siku ya leo. Kuna wokovu unaopatikana katika Kristo siku ya leo. Msamaha wa dhambi wapatikana katika Kristo jioni ya leo. Wokovu huu wa milele na furaha ya milele yapatikana katika Kristo siku ya leo. Nimeleta jina hili ni kwa maana hakuna jina lingine ambalo Mungu wetu amewapa wanadamu kwa kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo jioni ya leo. Ni kwa maana ni jina hili ambalo lina mamlaka na uwezo. Yesu Kristo ana nguvu, na ndiyo maana neno la Bwana asema ya kwamba Yesu Kristo ameinuliwa kuliko majina yote. Ni kwa maana ni katika jina hili kuna msamaha wa dhambi, ni katika jina la Yesu Kristo kuna wokovu, ni katika jina la Yesu Kristo kuna kupatanisha, ni katika jina la Yesu Kristo kuna kurejeshwa katika njia za Mungu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni kazi na ni upendo wa Mungu Baba wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kwa maana sema ya kwamba nimependa ulimwengu, nimependa wanadamu, ijapokuwa mienendo yao iliondoka mbali nami, ijapokuwa mawazo yao hayapo pamoja nami, lakini nimewapenda. Na ndiyo maana Yesu Kristo anaitana ya kwamba njooni niwape msamaha wa dhambi, njooni niwape msamaha wa dhambi, njooni kuna tumaini kwangu, njooni kuna wokovu. Ni kwa maana ni Yesu Kristo jioni ya leo kwake kuna tumaini. Ni Yesu Kristo jioni ya leo kwake kuna msamaha wa dhambi.
Ni kwa maana ni Yesu Kristo amekishinda kifo na mauti, kama ilivyokuwa amesema ya kwamba nitalibomoa hekalu na nitalisimamisha kwa siku 3. Yesu Kristo alizumazia mwili wake, ni kwa maana alipitia kifo na akafufuka kama alivyokuwa ametangaza awali kabla ya mambo hayo. Ni Yesu Kristo siku ya leo ya kwamba alitangaza kifo chake na kufufuka kwake kabla ya mambo hayo. Ni Yesu Kristo jioni ya leo ambaye ndiye mwanadamu wa kwanza na wa mwisho aliyezaliwa pasipo nguvu za mwanaume, na ndiyo Yesu Kristo ana mamlaka siku ya leo ya kukuondoa katika dhambi zako. Ni Yesu Kristo siku ya leo aliye na mamlaka ya kukusamea maovu yako. Ni Yesu Kristo siku ya leo aliye na mamlaka ya kukuleta pamoja na karibu pamoja na Mungu. Ni Yesu Kristo siku ya leo anatuahidi uzima wa milele. Ni katika Kristo siku ya leo kuna tumaini la milele. Ni kwa maana ni mwanadamu ambaye sio wa kawaida. Ni kwa maana Yesu Kristo ni nguvu za Mungu. Yesu Kristo ni elimu ya Mungu. Yesu Kristo ana mamlaka katika ulimwengu huu na katika dunia yote na hata mbinguni. Ni jina ambalo limesifika, ni jina ambalo limetwaliwa mamlaka, ni jina ambalo limeheshimika. Ni kwa maana neno la Bwana ni wazi. Jioni ya leo kila ngoti na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo anarejea kama alivyosema, ni kwa maana andiko lake ni wazi, neno lake ni kweli, neno lake ni hakika. Yesu Kristo kwa kinywa chake sema ya kwamba nitarejea, na hivyo basi nimekuja niwakumbushe ya kwamba Yesu Kristo yuaja, Yesu Kristo atarejea. Na basi yeye kwa kinywa chake sema ya kwamba Baba amenipa mamlaka ya kuwahukumu walio hai na wafu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni elimu ya Mungu. Yesu Kristo ni njia ya Mungu aliyefungua mbele zetu. Katika njia hii kuna tumaini, katika njia hii kuna msamaha wa dhambi, katika njia hii kuna wokovu, katika njia hii kuna kuondolewa aibu. Ni kwa maana Yesu Kristo ni elimu ya Mungu, na elimu ya Mungu katika ulimwengu huu inaonekana ni upuzi. Ni kwa maana Mungu wetu anasema kwa neno lake ya kwamba alivyotumia hekima kuokoa ulimwengu, ulimwengu haukumjua, ulimwengu haukumtambua, ilimbidi Mungu atumie upuzi kukomboa ulimwengu huu. Na upuzi huu ni neno la msalaba, ya kwamba Yesu Kristo alienda msalabani ni kwa ajili ya maovu yetu. Huu ndio upuzi siku ya leo, ya kwamba tuna msamaha katika upuzi wa Mungu. Ni kwa maana upuzi wa Mungu ni neno la msalaba, ni kwa maana neno la msalaba kwa wale ambao wasioamini neno la Mungu ni upuzi mbele zao, lakini kwetu sisi ambao tumeokolewa, neno la msalaba ni neno la Mungu, neno la msalaba ni nguvu zetu, neno la msalaba ni wokovu wetu, neno la msalaba ni msamaha wa dhambi. Ni kwa maana ilipendeza Mungu atumie upuzi ni kwa ajili ya kukomboa ulimwengu huu. Ni kwa maana alipotumia hekima ulimwengu haukumjua, ilibidi akachukua hatua ya kuchukua mwana wake na kumpeana katika mikono ya watu wahalifu, ili ya kwamba siku ya leo ukuwe na tumaini, siku ya leo wokovu ufike kwako. Ni kwa maana kuna msamaha na kuna wokovu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Neno la msalaba ni upuzi kwa wale ambao wanaopotea, lakini kwetu ni nguvu za Mungu, ni rehema za Mungu, ni upendo wa ajabu. Neno hili la msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upuzi, ni kwa maana ilipendeza Mungu atumie upuzi ili ya kwamba katika huo upuzi siku ya leo tuna msamaha wa dhambi. Ni kwa maana upuzi ndio huu ya kwamba Mungu alimtoa mwana wake akampeana mikononi ya watu waliokuwa na dhambi, ili ya kwamba katika msamaha huo, katika hali ile, siku ya leo niwe na tumaini, siku ya leo nipate msamaha wa dhambi katika hali ile ya upuzi, siku ya leo nina uzima wa milele. Ni kwa maana neno la Bwana ni wazi Ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Wokovu huu unaozungumzia siku ya leo sio kwa mikono yetu, sio kwa juhudi zetu, ni kwa maana hakuna mtu aliyemshawishi Mungu alete Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Hakuna mtu aliyemwambia Mungu tunahitaji wokovu. Hakuna mtu aliyemwambia Mungu tunahitaji msamaha wa dhambi. Tulitafutwa na Mungu tulipokuwa tumepotea, tulitafutwa na Mungu tulipoingia katika ushirikina, tumetafutwa na Mungu tulipoingia katika Illuminati, tumetafutwa na Mungu tulipoingia katika usherati, tumetafutwa na Mungu tulipokuwa ingia katika ibada za miungu, tumeingia katika ibada za sanamu. Na hivyo basi kutafuta mwanadamu ni kazi ya Mungu, ni juhudi za Mungu na ni upendo wa Mungu katika siku ya leo, kama ilivyo katika neno la Bwana. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Tunapendwa na Mungu, Mungu wetu ametutafuta, kwa maana wokovu huu sio kazi ya mikono ya mwanadamu. Yesu Kristo kama ilivyo katika neno lake katika Warumi 5:8, neno la Bwana asema kwamba Yesu Kristo alienda msalabani tulipokuwa wenye dhambi. Kazi ya wokovu sio kazi ya mwanadamu yeyote, bali ni upendo wa ajabu wa Mungu. Ni kwa maana tuna msamaha wa dhambi kupitia kwa upendo wa Mungu, tuna rehema, tumeletwa karibu na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Siku ya leo nawaambia kwamba kuna patanisho, kuna mpatanishi. Hatustahili kuishi katika dhambi, hatustahili kutembea katika ushirikina, stahili kutembea katika ibada za miungu. Tembea, chukua hatua la imani, na siku ya leo ni kwa maana tuna Yesu Kristo, tumeletwa karibu na Mungu. Siku ya leo ni kwa maana tuna Yesu Kristo, tumependwa na Mungu. Siku ya leo ni kwa maana Yesu Kristo yupo. Jueni ya kwamba kuna uzima wa milele. Siku ya leo ni kwa maana Yesu Kristo yupo. Jueni ya kwamba kuna uzima wa milele, kuna kuondolewa aibu, kuna furaha ya milele, kuna kurithi ufalme wa milele. Ni kwa maana Yesu Kristo tunaye katika njia ya imani. Bwana Yesu Kristo na apewe sifa. Tuna Mungu, tumependwa na Yesu Kristo, na ndiyo maana ameturejesha, na ndiyo maana tumetafutwa na Mungu. Ni kwa maana kutafuta mwanadamu kunahitaji Mungu. Mwanadamu hawezi tafuta mwenzake, ni kwa maana kazi ya kutafuta kilicho.